Samahani shemu kwa kukatisha shughuli zako. Nilikuwa naomba nikuulize, hivi wewe na Nika mna shida gani?
Hivi unajua shemeji kama nimekuheshimu sana? Umenitoa nyumbani na kunileta hapa alafu unaongelea habari za Nika.
Sijakuuliza hivi kwa maana mbaya shemeji. Nika ni rafiki yangu, naye ni shemeji yangu. Mi sipendi kuona mpo kwenye hali hii. Mimi nilikuwa naomba tuyamalize, nahitaji muwe sawa.
Hivi unajua jinsi gani ninavyokuheshimu mimi? Shemeji, mimi nakuheshimu sana na ndio maana nimefika hapa. Lakini sikutegemea kama unaweza kuniambia habari za huyo mtu. Nafika wewe unajua kabisa huyo mtu mimi siko naye tena. Hivi wewe mwenyewe ameshakuelekeza chanzo labda cha mimi na yeye kuwa mbali? Hiki kichwa changu hiki hakitaki tena kukumbuka kumbukumbu ya Nika. Ni jinsi gani simuhitaji. Na wewe tena unatoka huko unakuja unaniita kwa heshima kabisa, alafu unaniambia habari hizo hizo, kwa maana ya kwamba unataka kukigiasi kichwa changu.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Bro, samani. Naweza kuongea na sister hapa mara moja. Dadangu, samani. Nakupatia dakika mbili unisikilize. Mrembo. Cha kwanza napostika. Cha pili mimi ni mgeni mtaa huu. Nilivyokuona tu kwenye moyo wangu nikahisi kabisa kuna kitu umekiiba mamangu. Nataka tutengeneze familia, nikuoe. Uitwe mama, niitwe baba. Na mtoto wetu wa kwanza nitapendekeza tumuite wa kupostika. Au unasemaje mamangu?
Kichwa chako kipo sawa? Kwa hiyo umeniita hapa kuja kuniambia kwamba yeye mgeni? Ulipewa taarifa kwamba mimi ni mjumbe? Mpuuzi nini?
Ai, mimi na imani lini muziki radha tofauti.
Samahani Nika, niko hapa nje.
Meanza uta, meanza kuvaa nguo za chumbani, menishika pa, menishika sha, menishika pabaya. Meanza uta, meanza kuvaa nguo za chumbani, kuchikuchi hota, pikipiki boda, sikufichi westa.
Chedo, karibu.
Usijali, tunaweza tukakaa tukazungumza mara moja.
Mbona usiku sana eti?
Nika, nilikuwa nipo nyumbani kwangu, nimekosa usingizi kabisa, na yote ni kwa sababu kuna swala ambalo nilikuwa niko najiuliza kichwani. Nikaona nije kwako ili niweze kushirikisha hili swali. Kama hautojali, kwa naomba nikushirikishe.
Swali gani?
Kwa mfano, una miti miwili na katika hiyo miti miwili mti mmoja unahudumia, unaumwagilizia, pia unautamadia, lakini hautoi matunda wala hauoti matawi kwa ajili ya kivuli. Ila mti ambao hauhudumii unatoa matunda, unatoa matawi. Kati ya miti miwili ni mti upi ambao utakuwa ni bora?
Kwa nini umeniuliza hivyo Chedo?
Hey, hapana, nimeuliza tu.
Kwa upande wangu mimi, mti unaotoa matunda na kustawisha matawi, nahisi ndio mti bora zaidi.
Hata mimi niliwaza hivyo hivyo. Kiukweli najisikia furaha sana jinsi tunavyoishi mimi na wewe. Wewe rafiki yangu, jirani yangu. Kiukweli nafarijika sana nikiwa na wewe karibu.
Sawa, hata mimi nafarijika kwa kampani yako. Unavyokuja tunaongea, tunapiga stori, nafurahi pia. Lakini samahani, siko sawa. Kichwa kinaniuma sana. Kama hutojali naomba nikapumzike, tutaongea kesho.
Basi sawa, nakutakia usiku mwema.
Kwako pia.
Wendo mengi. Only, only, only you. Only, only, only you two. Only, only, only you. Only, only, only you two. Only, only, only you. Only, only, only you two. Only, only, only you. Only, only, only you two.
Ndugu yangu, yaani huu mtaa huu una watoto wakali sana. Watoto wanapostika yani, kurudi nyumbani mimi ni ngumu. Ni ngumu kabisa. Ila sasa shida yao ndugu yangu, kila ninayemsimamisha ananitemea nje. Yaani kila ninayemsimamisha ananitemea nje. Ila sikate tamaa ndugu yangu. Masalu. We Masalu. Masalu. Vipi ndugu yangu? Naongea hapa, naongea kama bubu. Na wewe uko hapa pembeni. Unisupport, umenikalia kimya. Kwani kuna tatizo?
Unajua Dachi rafiki yangu, natafakari jinsi ya kuweza kumsaidia dada yangu.
Dada? Kwani naona dada?
Ndiyo, nina dada, lakini sikuwahi tu kukwambia. Na nakumbuka ile siku ambayo nilikuwa nakuja kwenu, dada yangu nilimwacha nyumbani.
Sasa dada yako anataka kumsaidia nini?
Dada yangu bwana kagombana na mume wake, na hivi tunavyoongea sasa hivi ana wiki ya 3 hajakanyaga nyumbani, hajulikani analala wapi. Na jana tu nimetoka kuwafuma barabarani, dada yangu kampigia magoti yule mwanaume, analia barabarani, tena mbele ya watu. Kikweli hicho kitendo mimi sijakifurahia kabisa, na kimeniumiza sana.
Sasa ulijaribu kumfuata shemeji na ukaongea naye?
Ndiyo, nilimfuata nikazungumza naye, lakini kwa majibu aliyonipa inaonyesha ni dhahiri kabisa amhitaji dada yangu, na ndio maana naniona nipo katika hali hii yote. Natafakari jinsi ya kuweza kumsaidia dada yangu, ikiwezekana aachane na yule mwanaume, lakini nahisi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu dada yangu anaonyesha anampenda sana yule mwanaume, tena sana.
Usijali rafiki yangu, dada yako wewe, dadangu mimi, tutafanya juu chini tuweze kumsaidia dada yetu.
Kwa hiyo ndo nataka uniambie hadi wewe unikataa. Basi yule jamaa wangu ana nyota kupendwa. Maanake kila mwanamke anakuja pale lazima aondoke.
Niangalie mimi nilivyonawiri. Kitoto cha 2000 nahitaji mwanamume anayoendana na mimi.
Na kuona kitoto cha 2000 unavonawili hadi naogopa. Kwa hiyo nataka tufanyaje sasa?
Kuna mwanamume huyo nimemuelewa, nataka ndio kaniunganishie.
Bonge la handsome.
Sawa, mimi nikuelewa. Mimi nitakuanganushia, lakini mimi malipo yangu nataka uniambie nyimbo moja tu itanitosheleza.
Nyimbo tu hata usijali. Na kaka yangu Sharukani ana nyimbo nyingi, ila nitakuimbia nyimbo moja tu. Kuna nyimbo moja inaitwa hivi. Olichalia, oligandina, ainaongai, olichalia,
Weniso,
Jamaa wangu mpala.
wewe unatoka wapi unaenda wapi sasa?
Natoka huko naenda huko.
Acha masiala yako. Unatoka wapi unaenda wapi?
Natoka huko naenda mtaani. Kani na hiyo mbaya au?
Vipi kuhusu shule? Huu ni muda wa shule, mbona hujaenda?
Kaka, mambo kama haya niachie mimi mwenyewe. Achana nayo, ukiafikiria sana kichwa kitauma, afu kichwa kikiuma kitapasuka. Alafu mimi ndo nitatoa mokoto nikakushone. Alafu blaza, la saba anafanya mtihani. Tumeambiwa tupumzike wiki mbili. Yaani bado nipo nipo sana.
Unasema?
Bado nipo nipo sana.
Sikia sasa nikwambie kitu. Sitaki tena nikuone na hiyo kofia. Hayo mambo ya kiuni mimi sitaki.
Mbona leo kama blaza anivuta majani ya mgomba hivi fulani? Haya poa.
Nika. Nika.
Abe. Kaka. Karibu.
Asante. Lakini ndani kuna joto sana, tunaweza tukakaa tu hata hapa nje.
Sawa basi, karibu.
Dachi. Huyu hapa ndio yule dada yangu nilokusimulia.
Sijali, nishamuona tu, nishamuona.
Ah, dada. Huyu hapa ni rafiki yangu. Anaitwa Dachi.
Habari.
Sawa, sawa. Dadangu samahani. Nimeamini kweli dunia duara inazunguka.
Hata usijali.
Kwani mnafahamiana?
Hamna. Hamna.
Ah, sawa. Dada. Vipi shemeji amekuja?
Hapana. Yaani toka alivyoondoka nyumbani hajarudi tena. Tofauti na kukutana huko mabarabarani basi. Lakini vitu vyake bado vipo.
Lakini usijali dada yangu. Nitahakikisha nafanya juu chini ili uweze kuipata furaha yako.
Sawa, nakuelewa kakangu.
Basi sawa dada yangu. Ngoja sisi tufike pale juu tukanunue chakula cha kuku wangu. Twende.
Hiyo ni nzuri kwa tumbo. Nasafisha yote yote yote.
Kuona kile atanisaidia Masai.
Hiyo lazima kusaidia, ni nzuri. Nzuri. Kama wewe hujapenda ipo nyingine. Umeona hii? Hii unatafuna tu kuanzia hapa tu. Unatafuna hata bila kuchoka.
Sasa wewe kutafuna mimi ndio inanifaa.
Hii kidogo bei yake ni kubwa. Hii ni 10,000.
Ah. Wewe Masai mimi 10,000 sina.
Na shilingi ngapi?
Na 2,000 tu hapo.
Leta hela hiyo, sisi tujeja mjini kuchekacheka.
Kwa hiyo natafuna muda gani?
Tafuna kuanzia sasa mpaka yenyewe inaisha.
Ah. Basi sawa Masai.
Sawa sawa.
Ah, simu yangu.
Changamka. Wewe uliona wapi smartphone inauzwa 25,000 bwana? Ah.